Kwa hiyo kila mtu kaguswa na mauaji haya ambayo watu walikuwa wanadai haki wakaishia kuuawa. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee ni kwamba nilikuwa nataka tuje, we should come up na hashtag ya kuhusu kukataa utalii kwenye nchi yetu. Sasa yani inabidi hii hashtag trend ili mtu yoyote anayefikiria kuja Tanzania kwa ajili ya utalii akutane na hii hashtag na ajue Watanzania sasa hivi hatuko friendly na watalii, kwa sababu tungependa kupata sapoti yao huko kwenye nchi zao wakipigania haki zetu, wakitusaidia sisi kupigania haki zetu, watusaidie kwenye serikali zao ili walete pressure kwenye serikali yetu, na waelewe kwamba Watanzania hatuelewi, waelewe kwamba Watanzania hatumuelewi mtu yoyote ambaye anataka kuja vacation, anataka kuja kuenjoy kwenye nchi ambayo wananchi wanauawa na serikali. Kwa nini wanataka kuja kupumzika kwenye nchi ambayo inashikiliwa kinguvu, inashikiliwa kwa bunduki na wananchi wake wanaishi kwenye hofu, wananchi wake wanaishi kwenye mateso ya serikali, wananchi wake hawana haki yoyote? Kwa hiyo inabidi tuje up na hashtag na tuje na kampeni rasmi ya kutotaka watalii kwenye nchi yetu na pia tuzipush hizi embassies ambazo zipo Tanzania ziweze kupeleka hii message kwa wananchi wake kwamba Watanzania hawako friendly tena na utalii. Hatutaki utalii, hatutaki nini mpaka nchi yetu itakapopata haki. Tunataka hawa watalii watusaidie kwenye nchi zao kudai haki. Okay. So mbali na maandamano ni lazima pia kama yule jamaa aliyeongea juzi, mbali na maandamano ni lazima pia tuwe pia na economic resistance kwa hii serikali batili, serikali haramu ambayo sasa hivi inawashikilia Watanzania kwa bunduki, ambao sasa hivi Watanzania wanaishi utumwani. Ni lazima tuicripple hii serikali. Na naposema swala la utalii, I don't know, mimi.